Wachungaji wengi wa leo wasikushangaze, manabii wengi wa leo wasikushangaze. Mahubiri wanahubiri mengine ya ajabu, ni maandiko yanatimia. Yesu alisema kitabu kile cha Mathayo 24, ukisoma mstari wa 24 tamuona Bwana Yesu alivyotuonya tujihadhari na manabii wanaotudanganya. Wachungaji wengi wa leo wasikushangaze, manabii wengi wa leo wasikushangaze. Mahubiri wanahubiri mengine ya ajabu, ni maandiko yanatimia. Yesu alisema kitabu kile cha Mathayo 24, ukisoma mstari wa 24 tamuona Bwana Yesu alivyotuonya tujihadhari na manabii wanaotudanganya.
Utaona wakihubiri watu wapande mbegu, wanunue hayo mafuta wapate miujiza. Vifagio, vitambaa, mawe, maji yauzwa. Ni andiko gani linalosema miujiza iuzwe? Wanatumia shida za watu wapate utajiri. Kusudi lao mdanganyike mpate kupotea. Huzuni kubwa kwa wateule ndio wanapotezwa. Bwana Yesu hawamhitaji, wataka utajiri. Watafanya miujiza mikubwa, watatoa ishara na maajabu. Kusudi lao wapate kuwapoteza. Yamkini hata walio wateule, enyi wateule, sasa iweni macho, yule shetani amekwisha achiliwa, kusudi lake apate kuwapoteza.
Oh, iwe ni macho, nasema iwe ni macho.
Iweni macho, iweni macho,
Oh, mmepewa bure.
iweni bure,
Oh, sio mimi ninasema.
imani
Oh, ni Mathayo 10.
mstari wa 8.
Oh, iwe ni macho.
Iweni macho.
Oh, iwe ni macho.
Iweni macho,
Nasema iwe ni macho.
iweni macho,
Wa baba iwe ni macho.
iweni macho,
Wa mama iwe ni macho.
iweni macho,
Vijana iwe ni macho.
iweni macho,
Watoto iwe ni macho.
iweni macho,
Tanzania iwe ni macho.
iweni macho,
Na Kenya iwe ni macho.
iweni macho,
Uganda iwe ni macho.
iweni macho,
Nasema iwe ni macho.
iweni macho.
Oh, iwe ni macho. Asema iwe ni macho. Baba iwe ni macho. Oh, iwe ni macho. Chungaji iwe ni macho. Kanisa iwe ni macho. Oh, iwe ni macho. Ah, iwe ni macho. Sema iwe ni macho jamaa. Ah, iwe ni macho. Iwe ni macho jamani. Ah, iwe ni macho. Ah, iwe ni macho. Iwe ni macho. Asema iwe ni macho wote. Ah, iwe ni macho. Nataka nikwambie wewe ambaye unanisikiliza, pengine uko hapo nyumbani ama uko kwenye gari ama uko katika shughuli zako na unasikia maneno ya muziki huu. Hizi ni nyakati hatari mno. Ni siku ambazo Yesu Kristo mwenyewe alitabiri akasema kwa uchungu na wanafunzi wake ya kwamba kutatokea manabii wa uongo, watafanya ishara na miujiza mikubwa, watawapoteza wengi, yamkini hata wateule.
Ndio maana unaona mambo mengi yametokea siku ya leo. Kwa hivyo si jambo la kushangaza, ni wewe tu uwe macho. Ni mambo ambayo ni ya kupotosha. Wahubiri wanauza mafuta, wanauza mawe, wanauza vifagio, eti kwamba vina miujiza ndani yake. Na utashangaa mteule uko kanisani unaenda kununua mafuta. Huo ni uchawi nakwambia. Neno la Mungu linasema kwamba ishi katika neno, utapata uponyaji, utapata mafanikio. Ukiacha dhambi zako na mtumikie Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kutenda. Na miujiza ya Mungu haiuzwi, inapeana bure. Ukitaka kujua, soma kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba pozeni wagonjwa, takaseni ukoma, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Miujiza haiuzwi. Mkubali Yesu siku ya leo. Wacha dhambi zako, wacha kwenda kanisani ndio upate mambo makubwa, wacha kwenda kanisani ndio uende ng'ambo, wacha kwenda kanisani eti upate utajiri. Kubali kuacha dhambi, umpatie Yesu maisha yako, na utaona mambo yako yakibadilika, njia zako zitafunguliwa, magonjwa yatakuondoka. Haleluya! Mkubali Yesu leo na utaona maajabu katika jina la Yesu Kristo. Oh, iwe ni macho Lekule, mimi niko macho. Oh, iwe ni macho wachungaji, iwe ni macho. Oh, iwe ni macho kanisa, iwe ni macho. Oh, iwe ni macho. Oh, iwe ni macho Eziboni kuwa macho. Oh, iwe ni macho ndugu Temu kuwa macho. Oh, iwe ni macho. Iwe ni macho. Oh, iwe ni macho.